Rais Uhuru Kenyatta ameitaka idara ya mahakama kujikakamua kuangamiza jinamizi la ufisadi badala ya kujaribu kukwepa uwajibikaji kwa kujikinga na maagizo ya mahakama. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, rais alisema kila taasisi ya umma ina jukumu la kuwajibikia Wakenya.
Rais Uhuru Kenyatta amewataka maafisa wa idara ya mahakama kuwajibika badala ya kutumia mahakama kujikinga kila wanapochunguzwa. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki wakati wa uzinduzi wa ripoti ya 9 kuhusu idara ya mahakama na utekelezaji haki, rais aliagiza idara ya mahakama kukabiliana na ufisadi miongoni mwa afisa wake.
It has been observed that perhaps judicial officers are preaching water but drinking wine, demanding of others standards that they are not willing to apply to themselves.
Rais alishangaa ni jinsi gani idara hiyo itakabiliana na ufisadi ilhali uovu huo umejikita miongoni mwa wafanyikazi wake.
This is not what the people of Kenya signed up for as they voted in their millions for our new constitution. They expressly stated that they wanted a transparent and accountable government. We can no longer have a judiciary that speaks boldly about the alleged infractions of other arms, but will not let its own face even the most basic accountability actions. Should not use court orders to insulate themselves from accountability.
Jaji Mkuu Martha Koome aliongoza uzinduzi huo alisisitizia umuhimu wa ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali za serikali katika utendakazi bora.
Ready to deal with the problems that Kenyans encounter that require resolutions, there must be a shift in how state institutions engage. There is need for a shift towards a collaborative as opposed to antagonistic, competitive approach to inter-government and interagency engagements and relations.
Kati ya kesi 649,112 ambazo hazikuwa zimeamuliwa kufikia mwisho mwa mwaka unaoangaziwa, kesi 375,671 zilikuwa zimerundikana mahakamani kwa zaidi ya mwaka mmoja. Miongoni mwa hatua muhimu zilizotekelezwa katika uimarishaji wa haki za uzinduzi wa mahakama za kushughulikia madai ya fidia ndogo ndogo za fidia ambapo malipo ya shilingi milioni 362,044,601 yalishughulikiwa chini ya miezi 6. Ripoti hiyo ya mwaka 2020 mwaka 2021 ilionyesha kaunti ya Nairobi iliongoza na kesi zilizowasilishwa ikiwa na kesi 64,111 ikifuatiwa na kaunti za Nakuru, Kiambu, Mombasa, Machakos, Kisumu, Meru, Murang'a, Nyeri, Uasin Gishu, Kisii na Kakamega. Na mkomako wa kifedha mwaka 2020 mwaka 2021, idara ya mahakama ilihitaji takriban bilioni 37.14 ilhali iliweza kupewa shilingi bilioni 17.13, hivyo basi kuiacha na upungufu wa asilimia 54. Kwa sasa inaitaka serikali iweze kuongeza fedha kwa idara ya mahakama ili iweze kufanikisha kazi za idara ya mahakama. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu Sarafina Robi.